Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Katika mengi ambayo yamezungumzwa, twaona mojawapo kumegusiwa kuhusu masala ya taalimu, yaani sisi kufanya bidii kusoma, kwa sababu ni kauli ambazo kwamba zimekariri sana katika ndimi za watu ambao wako nje ya eneo hili la pwani, ya kuwa sisi wa pwani ni watu wa kungoja nazi kuanguka, hatutaki kusoma. Sasa na sababu za kumfanya mtu awe na hamu ya kusoma na kufaulu, nafikiri Babu Ali kila siku azitaja, lakini mimi nikikumbuka moja tu ambapo kwamba pia ni muhimu, ni kwa wewe ikiwa wataka kuhamasika kusoma, jiweke katika level ya kwa wewe hujui kitu. Wako baadhi ya vijana wana akili nzuri na kila siku wafeli kwa kujiona kwa wao wajua. Na ndipo hata juzi nilikuwa na mmoja katika walimu wa skuli au katika wasimamizi wa skuli, akanambia, ustadhi, mbona wengi wanaofeli ni wale wenye akili? Mimi jawabu kwa moja kwa moja ni kuwa ni kwa wale wenye akili, ikifika wakati wa mtihani mara nyingi wao huwa hawastadi, waona kwa wao wafanya nini, wajua. Sasa ile kuwa mimi najua, ile ndio moja katika sumu ya kuua ile akili ya yule mtoto juu ya taalimu. Kwa hivyo ili uhamasike kusoma ni wewe jione kwa hujui, ndio utatafuta nini? Ilmu. Na ndipo hata kuna mmoja alisema na watu aina nne. Tuambiwa kuna rajulun yadri wala yadri annahu yadri, kuna mtu yuwajua na hajui kama yeye yuwajua. Kuna rajulun yadri wala yadri annahu yadri, yuwajua na hajui kama yeye ajua. Huyu bwana asema kuwa fadhalika naimun faaiqidhuhu, huyo amelala, mwamsheni, mwambie bwana wewe wajua, inuka utufundishe, utupe taalim, utupe da'wa. Kisha kuna mtu aina ya pili ni rajulun yadri wa yadri annahu yadri, kuna mtu yuwajua na ajua kama yeye yuwajua. Huyo ni mwalimu yule ambaye kwamba amefungua madrasa, amesoma akaona kwa yuwajua na akafungua madrasa ili uende ukasome. Fadhalika alimun fattabi'uhu, sasa huyo mwanachuoni mfuateni. Kisha kuna na rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, hajui na ajua kama yeye hajui. Fadhalika talibun fa'allimuhu, huyo ni mwanafunzi mfundisheni. Sasa sisi yatakiwa tuwe katika pote hili la tatu, hatujui na twajua kama sisi hatujui, ndipo hapo itabidi tutafute nini? Tutafute elimu, hatujui. Lakini kuna huyu mtu wa nne ambao kwamba ndo hatufai sisi tuwe huko, na wengi wako katika huyu mtu wa nne, rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri, ni mtu ambaye kwamba hajui na hajui kama yeye hajui, yeye aona ajua. Fadhalika jahilun, huyo ni mjinga. Fajitanibuhu, epukeni na mjinga kama huyo. Kwa hivyo yatakiwa sisi tuwe katika level hii ya kuwa hatujui na twajua kuwa hatujui, tutafute mwalimu atufundishe.
Takbir.
Allahu Akbar. Tumesikia kuna darsa ifunguliwa msikiti wa Mandry, tukimbilieni kwenye darsa. Tumesikia kuna taalim ziko ndani ya boxing au kwenye michezo, tufuate ile michezo kwamba ndani yake kuna taalim. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka tu kugusia kuhusu hii, tujikubali kuwa hatujui, ndio tutafanya nini. Hata katika magonjwa, ukienda hospitali tabibu kwambia nini? Eleza waumwa na wapi. Usipoeleza tukajua ile ugonjwa, hatuwezi kukupa nini? Hatuwezi kukupa dawa. Kwa hivyo tatizo lolote sasa, tukijumuisha tatizo lolote ili litatuke, ni mpaka ulikubali lile tatizo, ulijue na ulikubali. Sasa na sisi tujijueni kuwa bado hatujui sisi hapa tulioko sote, hata nyinyi, hata sisi tulioko huku pia hapa mimi nimesoma mambo mengi kwa Babu Ali. Kukaa hapa yale aliyoeleza mengi nimefaidika hapa. Na leo kama nimejiona kuwa nimejisikia kuwa najua, singelikuja hapa na singeliyajua. Kwa hivyo tujeni kwa wingi katika durusi kama hizi, na wale ambao kwamba labda hawajafika, mkipambana nao jaribuni muwavute waje ili wapate kufaidika na tupate kuepukana na gurupu mbaya, tuwe watoto wazuri. Wassalamu alaikum inshallah. Allahu akbar.
Ametaja jambo moja la kujua na kutojua, Mmekumbuka kisa kimoja cha majuha. Bwana mmoja alikwenda kwa majuha akawakusanya, ana kitu atakawaeleza. Mwajua majuha eh? Akawauliza, je, mwajua? Wale majuha wakamwambia hatujui. Akamwambia kama hamujui basi sina haja ya kuwaambia. Mara ya pili wakakusanyika tena. Sasa wale majuha wakasema, safari hii tugawanyane sisi, wengine wasema wajua, wengine waseme hawajui. Je, mwajua? Wale wengine wasema twajua, wale wengine wasema hatujui. Akawaambia wale wajuao wawaambia hawa wasojua. Takbir. Akawakusanya tena mara ya tatu, akawaambia je, mwajua? Wakaitikia wote pamoja, twajua. Akawaambia kama mwajua sina haja ya kuwaambia. Kwa hivyo ankumbuka hichi kisa, nikasema kidogo tupate pumzi kidogo. Kwa hivyo kitu kimoja mimi nitakawaelezea mimi, wamekizungumza ndugu zangu Omar the Kids, Ustadh Muhammad, kwa kuwa kitu hichi muhimu mukijue, what is failure? Huku kuanguka kitu gani? Wewe pale utakapokuwa umeanguka ni kwa mtezo, kwa masomo, somo hili kwako likuwa gumu. What is failure? Failure is an event, not a person. Failure ni tukio lile limepita, sio wewe kuwa you are a failure. Hilo shoti mlijue. Mimi nitatoa mfano, wakati ni mfupi na kijana nitakampisha swale kidogo azungumze leo hapa, na kila atakayekuwa na event yoyote, experience yoyote, tutatoa nafasi kila wiki watoto wawili watatu wawe watazungumza. Sasa tutukulieni, tuzungumzieni hii habari ya failure. Tutukulieni Manchester wateza na Arsenal, wameingia kwenye mechi Manchester wakafungwa bao 3-0 first half. Kocha anawakusanya timu yake, anaikusanya, anawaeleza makosa yao. Wewe umetoka sana pale, wewe uko so slow kipawa pasi, wewe uko kadhaa. Anawabadilisha wale, hasemi kwa nyinyi mumfungwa na watoa nyote, mimi nitaleta wengine. Usishaona timu yatokeza hivyo wewe, nyinyi mfungwa 3-0, hii mechi leo ndio fainali, mimi nyote na watoa hamufai. Anawageuza mchezo na uteza wengine. It's an event. Wanarudi second half, mchezo unabadilika, unakuta wanakomboa ya kwanza, wanakomboa ya pili, wanakomboa na ya tatu, wanafunga na moja ya nne, inakuwa 4-3. Hivi ndivyo ilivyo. Ukiona umeanguka wewe, usijitukue kama wewe hufai, wewe you are a failure. Nyinyi mwatizama mipira usiku na mtana. Hili ndio lilikuwa jambo nataka kuwafahamisha mimi. You are born a genius. Na alosema maneno haya asema, waman asdaqu min Allahi qila laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. You are born in the best form, best brain, best sight. Kwa hivyo jitukue wewe. Huyu alosema maneno haya asema, nani atakuwa na maneno ya kweli kuliko mimi Mwenyezi Mungu? Kwengine asema fabi ayi hadithin ba'dahu yuminun, utaamini maneno gani baada ya maneno haya? Mimi nakwambia you are a genius. Mwenyezi Mungu akwambia hivyo. Kwa hivyo failure, If you don't fail, it means you are not trying. Katika kitu chochote ukiona wewe wenda tu wewe, basi lazima ukileta result nikuulize wewe ni mtihani gani, aina gani wapawa skuli wewe. Haiwezekani wewe kuwa wapanda tu. Lazima pengine mtoto wa form 3 unkwenda pawa hisabu za 3 times 6, 4 times 2, utafeli hapo? Hufeli. Kwa hivyo lazima katika mitihani aina yoyote, whether in school or in business, failure is an event, it is not a person. Wewe sikuwa umezaliwa wewe zombi, hata hapa ungekuja. Kwa hivyo nafasi ni chache. Leo tunataka mpisha Swale, ameanza kuja klasi ya jana, ya wiki jana, na kila wiki tutatoa nafasi kila mwenye experience yake. Hii ndio klasi hapa, uje ueleze wenzako experience gani wewe umepata, mahali gani wewe palikuwa pagumu wewe ukavuka. Tunataka kukusikia wenzetu wengine, watoto wenzetu wote wanafunzi wapate hamasa kwa kuwa kumbe there is possibility. Kila ambaye atataka kuja kuzungumza hapa tunampa nafasi sisi. Leo tuampa Swale, halafu nafasi vile vile tutampa Ibrahim azungumze. Swale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sina mengi ya kusema, nataka kuwa tu brief kuhusiana na ile lesson iliyopita. Ustadh Babu Ali aliongelea kuhusu, yani kuna sauti katika binadamu ambayo yamfanya mtu aseme kuwa naweza kufanya hichi kitu ama siwezi. Na hakuna yoyote aliyozaliwa mjinga, ila wewe mwenyewe akili yako ukisema hili siwezi hutoweza, na ukisema hili naweza utaweza kulifanya. Sasa kuna ile quote moja aliyosema ni ya Martin Luther King, aliyosema whether you say you can or you can't, either of them you are right. Ukisema hili naweza na hili siwezi, yote uko sawa. Maana ni vile utakavyojichukulia mwenyewe. Ukisema hili naweza kulifanya, utalifanya. Hili siwezi, huwezi kulifanya. Hasa mimi nilikuwa nataka kugusia tu kuhusu hiyo lesson iliyopita. Hapa nina motivational speech ambayo ningependa kuwafaidisha na nyinyi pia ili muweze kufaidika. Inaitwa The Rise. Yaongelea kuhusu hiyo mambo ya failure na mambo mengine mtasikia. Yaanza yasema, nobody was born a failure, nobody was born a dumb. It's a conception that we all have about ourselves after failing in our lives. Failing breaks the fighting spirit in us. Imagine giving up in a battlefield. What will happen? Death. We were born to rise, though failure is part of our growth in rising. We fall to rise, rise to fall to a better rise. Whatever life breathes and gives in us should make us evolve in renewed strength and spirit. Nothing external can make us start growing. Growth in life starts from internal you. As the saying goes, charity begins at home. Finding essence of life entails accepting your abilities, strengthening your incapacities, and having the innovative gear in us to make our ideas worthy standing for generations to come. We were created to succeed and take full responsibility of what Allah subhanahu wa ta'ala ordained us for in this world. Allah subhanahu wa ta'ala is success. He never brought us into a world that was bare and vast. He made everything we glorify Him for. This teaches us of the potential we have as His beings. And this draws us into the focus that we were created to be successful people, but we fail because we forget whom we are from. Life might not be fair to everyone, but it's fair enough to make us see a day. What have you changed with the moment life has already given you? What can you change about this day? Today, are we worthy enough to ask second chance in life?
We cannot bring yesterday time today, but we can always talk, plan, innovate, start over, rebrand, fight for future, because right within us is the power of Allah subhanahu wa ta'ala that has never failed. So, stop limiting your ideas, stop limiting your hard work, stop limiting your future. Limiting your future is limiting the ability of Allah subhanahu wa ta'ala in you. And in conclusion, there's a quote which says, "You were born a winner, why die a loser?" Thank you. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum. Mi kwanza nataka kutoa shukrani kwa maustadh, maalim waliokaa mbele yetu, watu ambao wanatuzidi na my experience, mashallah. And in special shukran ustadh kwako sana, Ustadh Babu Ali. Sisi tunatoka mbali, as you know, from 2012 huko tukianza, alhamdulillah tusoma mambo mengi alhamdulillah, na nawasihi inshallah, yani muendelee kwa kama hivi hivi, muwe na hamasa za kuja. Hii ni class ambayo iko very open and you'll gain a lot inshallah, as kama vile sisi pia tulivyo gain. Yeah, and yani nikianza kwa point zangu kidogo, niko na vitu kidogo tu vya kusema, but I would like to stress more about character ambao ustadha ameongelea pia. And character, yani tabia yako ndo ya determine pali, yani okay, ya determine vile how you associate with others and you know which path you're taking. Tabia yako iweza kufanya uingie peponi ama iweza kufanya uingie motoni. The same is the same reason pia tabia yako, yani I don't know how to explain it, but yani okay, una tabia njema ambayo zaweza kutupeleka naona pale pazuri inshallah. Tuweze kuassociate na watu vizuri, naona wazazi wetu, marafiki, maustadh, maalim na wengineo, naona. Na pia nataka kustress pia zaidi on kuseek knowledge, on hii matter ya kuseek knowledge, yani kama vile ilivyoshuka kwenye Quran, neno la kwanza isema iqra, unaona. Nataka pia ku emphasize on hii mambo ya failure. Hii failure is an event kama ustadh alivyosema, and important part on this part is when you get down pali kokote, maybe umeanguka either kwa biashara au ukiwa skuli umfaili ama umeanguka pahali, unaona, you pick up something, kwani uko kuanguka ndo kufanya kama a chance for you to get back up higher than where you expected to, unaona. And most of it you're supposed to re-strategize, unaona. Na kitu cha kwanza yani ku nini zaidi ku add more of it is tufaa tumwamini Mwenyezi Mungu and kufata sunna zake, kufata Quran na sunna zake, unaona. You're supposed to be determined to do yani to do what we want or kitu kama hivyo. Yeah. Allah Akbar. And most of all, you're supposed to work hard. Unaona, we work hard and inshallah kila kitu ita turn out great inshallah. Kwa hayo machache inshallah, shukran.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. La kwanza nimefurahi sana kuona mkusanyiko kama huu alhamdulillah, na ukiongozwa na mzee wetu Babu Ali. Na kitu kimoja tu ningependa kuwaambia, hawa ninacheza nao ni ndugu zangu wakubwa zangu, lakini tumekulia pamoja. Nafasi kama hii ama kikao kama hichi, sisi wakati tukiinukia tukiwa katika age zenu hatukuwahi kupata, nafikiri hatukuwahi kupata kitu kizuri kama hichi ambacho kingetufaa labda zaidi ya vile tulivyo sasa katika maisha yetu ya duniani na kesho akhera. Kwa hiyo kitu muhimu tunawaambia nyinyi, kwa sababu wengi wenu Na wazaa hapa ni watoto wangu, wengine ni ndugu zangu hapa, wengine ni walimu wangu. Msipoteze hii chance kama hii. Mjaribu kutafuta kila njia na kila nafasi muweze kufika na kuhudhuria katika vikao kama hivi. Na natija yake na manufaa ya vikao kama hivi hamtoviona leo wala kesho. Yataka muwe na subra, mvumilie, na inshallah natija yake mtakuja kuiona wapi? Kesho. Allahu Akbar. Ni kama tuzungumza kuhusu masala mitihani, sisi sote hapa wakubwa na wadogo tuko kwenye mtihani mkubwa, nao ni ile jukumu kubwa tuliopewa katika ardhi kama hii. Tunaletwa duniani kufanya nini? Kumwabudu nani? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hiyo lengo kubwa kabisa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Uislamu wetu alhamdulillah katika kila nyanja ya maisha imetuongoza. Kwa hiyo mimi sina mengi, bali nimefurahi sana, na kwa ndugu yangu Omar kunilazimisha kuzungumza ndo nimezungumza, lakini inshallah tutakuja rasmi, tutakuja zungumza mengi inshallah. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, kufunga kikao chetu, mimi sina la kusema zaidi isipokuwa kuwapa pongezi kubwa sana kuweza kama alivyozungumzia Saad, kuweza kusacrifice time yenu, mkaona hapa pana umuhimu. Na kwa nini kusacrifice time yenu? Kwa sababu mumeamua kubadilika. Hatuwezi kila siku tunatajwa kwa ubaya katika community yetu. Kwa hivyo hino message imeingia so deep in you mpaka imetingisha dunia. Leo tunazungumzwa vengine, shauri ya motisha kama huu ambao mko nayo. Yoyote atakayekujaona hapa atajua uwazi kwa kuwa wale wazungumzwao kwa kuwa sisi ni vijana wa madragi, wa marungi, wa mongokaa, ataiondosha fikra ile ndani ya mawazo yake. Kwa hivyo mimi nawapongeza vikubwa sana na nawashukuru kuattend class kama hizi, manake nyuma yenu wale waliokuwa katika hizi class, ambapo hapa namwona ni Ibrahim, ukimuuliza ukikaa naye mahali gani imemfikisha hii class. Na vile vile nawaambia kama kuna mtu ana shida yoyote ataka personal advice, basi mimi niko tayari, walimu wetu wako tayari, na wengi wanajua kwa kuwa ikiwa mtu ana tatizo lake personal, pengine hawezi kulieleza hapa, lakini mlango wetu uko wazi, anytime aweza kutukua namba yangu, na wengi huwa wanafanya hivyo, wanakuja nyumbani wananiita hapa. Kwa hivyo nawaomba na nyinyi tushirikiane, let us change. Kila ambalo uko nalo wewe ambalo liko negatively ndani ya mind yako, lazima to create awareness kwenu nyinyi, ile fikra ambazo tulikuwa nazo zote ziwe haziko tena. Kwa hivyo nawashukuru, namshukuru kocha wenu ametukua juhudi, he is all out to help you. One in a billion mtu aweza kutupa wakati wake kama huu, akaja saa zote, he is after you. Ataka nini Omari kwenu? Hakuna kitu yeye ampanga ati uje uwe fulani hadi uje umlipe yeye. Hana fikira hiyo kabisa, isipokuwa malengo ni wewe uongoke. Na nafasi hii pia natukua tena mara nyingi kuwashukuru wale wanaotukua klipu hizi. Tukizungumzia mtu ambaye ameanza kutoka chini mpaka leo dunia yamfahamu, ni huyu alioweka nafasi hii, Ustadh Muhammad. Ameanza mchezo mchezo tu, yuko Forodhani pale, achukua klipu, atumia message. Leo alhamdulillah, kila mmoja he's getting his message. Meseji zake zote zinajulikana dunia nzima. Mimi nampongeza, ameanza mdogo sana. Kwa hivyo when you start, unaanza chini, lakini halafu unapanda juu. Na vile vile Kuna watu ambao wamefurahika katika vikao hichi, hawana kitu kikubwa atakawapa ile furaha yao, basi aone nyinyi mwala baskoti, mwana juisi, hilo tu, ile furaha. Hakuna kitu ataka kwenu au ataka kutoa jambo ambalo ni kubwa sana, lakini furaha yake imempa hivyo. Kwa hivyo kuna tabaruku hapa, kuna drinki kama vikijana tumepata vile vile. Kwa hivyo ikiwa wakati utaruhusu tutafungua sasa hivi, hauruhusu na waomba tukisha swali kwa hisani zenu tuje hapa dakika 5 tu, kila mmoja tukwe tabaruku aende zake, asije akasema ajaanza tena kutoka mwanzo huyu. Mimi na biskoti nawaonesha hizi. Kwa hivyo sikuna darasa, hakuna chochote isipokuwa tumuombe Mungu huyu ambaye anafanya shughuli hino na furaha yake, basi nione kuona nyinyi pia mmefurahi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kila mwenye wiki jambo lake wiki ijayo ataka kuzungumza kama alivyozungumza Swale, alivyozungumza Ibrahim, utazidi kuifanisha hii klasi. Any experience ambayo wewe uko nayo, wewe simama, ndo hapa, don't feel shy. Utaona kila mmoja hapa atanufaika kwa kile ambacho wewe ume experience. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia haki na kuifuata.